Kwa mafanikio mema kazini, viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Habari wakati huu mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea kukuletea mwendelezo wa vipindi katika wiki hii ya utumishi wa umma hapa katika viwanja vya Chinangali Park katikati kabisa ya jiji la Dodoma. Na leo tumefanikiwa kufika katika ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Wao wana banda hapa, ukiingia tu getini unakutana nalo. Na tunataka kufahamu kwa nini wametoka kote huko na kuja kushiriki katika wiki hii, lakini pia mwitikio wa Watanzania kufika hapa ukoje na yapi ambayo wamekuwa wakihoji kuhusiana na ofisi hii nyeti. Habari wakati huu bwana.
Salama kabisa ndugu mwandishi.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Octavian, natoka ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji.
Mwitikio ukoje wa watu kuja hapa na kutaka kufahamu ofisi hii ambayo bado ndio imeanza hivi karibuni? Ukoje mpaka hivi sasa?
Ndugu mwandishi, ukizingatia tuko kwenye wiki ya utumishi wa umma na mpaka sasa hivi mwitikio wa wananchi kuja kupata elimu kuhusiana na wiki hii ni mkubwa. Mpaka sasa hivi ofisi yetu imeweza, banda hili la ofisi yetu limeweza kutembelewa almost na wananchi 104 ukitoa mbali mgeni rasmi na wageni wengine. Kwa hiyo mwitikio tunaona ni mkubwa na wananchi wengi wanataka kupata elimu ni kitu gani ambacho kama ofisi ambayo imeanzishwa mpya inatekeleza majukumu gani. Kwa hiyo tumeweza kuwapa elimu hiyo.
Jambo gani umeweza kulisikia kutoka kwa wao wakihoji kuhusiana na ofisi hii ambao unahisi kwamba labda bado kwenye vichwa vyao ni kitu kigeni kwao?
Ndugu mwandishi, kama unavyojua ofisi yetu, ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, moja ya majukumu yake ni kuhakikisha kwamba inaratibu mipango mikubwa ya serikali, mipango mikubwa ya nchi. Na wananchi wana kiu kubwa sana ya kutaka kujua ni mipango gani. Na ukiangalia majukumu, moja wetu ya jukumu la ofisi yetu imeratibu mpango wa miaka wa 2050, ambapo katika hali ya kawaida tunataka 2050 tuwe na uchumi wa kipato cha shilingi trilioni 1. Kwa hiyo wananchi wanataka kujua ni vitu gani ambavyo vipo kwenye mpango ule wa utekelezaji wa 2050 na tutatekeleza vipi ili tuweze kufikia mafanikio hayo.
Octavian, unajua hii uwekezaji imekuwa ni dhana ambayo jukumu kama linapewa wageni hivi. Mwekezaji ni nani? Ana sifa gani? Naweza nikawa mwekezaji au Mtanzania yoyote?
Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa mwekezaji. Kwa sisi uwekezaji, tuna sera ya uwekezaji ambayo inamtofautisha mwekezaji wa nje na mwekezaji wa ndani. Uzuri mmoja, ofisi yetu inaratibu wote hao, mwekezaji wa nje na mwekezaji wa ndani. Tunachoangalia tu, tunaangalia kiwango cha mtaji ulichokuja nacho na kwenye mtaji huo utawekeza kiasi gani, idadi ya ajira utakayotoa. Hivyo ndio vitu tunavyoviangalia pamoja na vitu vingine. Lakini kwa namna moja au nyingine tunawataka wawekezaji wa ndani kuhakikisha kwamba wanapata mtaji wa kutosha uliowekeza katika nchi yao ili mwisho wa siku tuweze kupata mapato ambayo tunayategemea. Lakini vile vile ukiangalia dira 2050 tunataka tufike kwenye uchumi wa shilingi wa trilioni 1. Bado tunataka sekta binafsi ambao sasa ni wawekezaji wa ndani wawekeze kwa wingi ili nchi iweze kupata mapato na tuweze kufikia katika hiyo azma tunaifikiria.
Octavian, nikushukuru sana kwa kuzungumza nasi katika wiki hii ya utumishi wa umma na natakieni kila la heri.
Asante sana ndugu mwandishi.
Huyo ni mmoja wa watumishi katika ofisi hii ya Rais Mipango na Uwekezaji, na ametueleza hapa namna gani Watanzania wamekuwa wakifurika hapa kwa ajili ya kupata elimu, lakini pia na kuchimba kujua malengo hasa ya ofisi hii ni ipi. Lakini pia amenidokezea hapa kwamba mwekezaji ni mimi na wewe. Lakini pia wamebahatika kutembelewa na katibu mkuu ofisi hii ya Rais Mipango na Uwekezaji, Dr. Tausi Kida. Amefika hapa ila kuja kufahamu nini hasa kinajiri hapa na kuwapa morali na ari ya wao kutoa huduma kwa Watanzania ambao wanafika hapa katika wiki hii ya utumishi wa umma katika viwanja vya Chinangali Park hapa jijini Dodoma.
Ofisi hii ina kazi kubwa ya kuratibu mipango ya kitaifa kupitia Tume yetu ya Taifa ya Mipango, lakini vile vile na uwekezaji wa sekta binafsi, lakini na wa umma kupitia ofisi ya msajili wa hazina. Kwa hiyo kwa sasa ofisi iko katika mchakato wa mwisho kabisa kuweza kukamilisha maandalizi ya dira yetu ya maendeleo 2050, na Mungu akijalia wiki ijayo tarehe 26 itaweza kuwa tabled bungeni, na pale wabunge wa Jamhuri ya Muungano watakaporidhia, basi tutakuwa na dira rasmi ambayo baadaye itakuja kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na dira ile 2050 itaambatana na mpango wa muda mrefu ambao wenyewe sasa utaonyesha ni kwa jinsi gani serikali itaweza kufikia yale maono ambayo yamewekwa kwenye dira ile. Asante.
Naam, ni kauli hiyo ya Dr. Tausi Mbaga, katibu mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, akitoa shime kwa namna gani serikali imejizatiti, imejipanga kutekeleza yale yote ambayo wameyapanga ili dira ile ya 2050 iweze kufikiwa na iguse kila mmoja wetu hapa nchini. Naam. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, na tuhakikisha tunakufikia wewe kwenye banda lako, watu walifahamu unatoa huduma gani katika wiki hii ya utumishi wa umma. Mimi ni Bakari Msuya, asante na kwaheri.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.